Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga katika mkataba wa ushirikiano. Viongozi wa mashinani wa chama cha UDA katika kaunti ya Taita Taveta wamefanya kongamano la kujadili mwelekeo wa kuimarisha chama hicho, anavyotuarifu mwanahabari wetu Julius Mariki Mwakivo.
Siku chache tu baada ya Raila Amolo Odinga na Rais William Ruto kuungana katika ushirikiano wa kufanya kazi, wanachama washirikishi wa chama cha UDA kwenye kaunti ya Taita Taveta wameweza kukongamana na kujadiliana na kuamua sasa kuwa tayari kukiimarisha chama hicho, hasa kutokana na ushirikiano huo mpya kwenda mbele. Na sasa tupate baadhi ya kauli zao.
Nia na madhumuni hasa ya kuja hapa ni kwamba tumekuja kutengeneza structure zetu za UDA, kwa sababu tunaona kwamba tokea tupige kura tulikuwa hatujawahi kutana, lakini kwa sasa tumekuja ili tujenge chama chetu kuanzia mashinani, kwa sababu hawa ndio wale waanzilishi wa chama walioanzisha Taita Taveta. Tulivyotoka current kuja tukaita coordinators na mpaka wards, na wao kaenda kutafuta captains. Kwa hivyo tumetengeneza mikakati ya kwenda kutafuta mpaka captains, tuanze tena kuuza chama chetu kuanzia chini. Maana ukiangalia jana kumekuja kitu kinaitwa broad based. Broad based ni kitu ambayo inataka kumjengea William Samoei Ruto afanye kazi bila shida yote. Na katika hii broad based tunajua kwamba ikienda vizuri tutakuwa na uhakika wa kupata the second term ya rais wetu William Samoei Ruto. Kwa hivyo sisi tumewakaribisha na tunakubali kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu nia yetu ni kufanya maendeleo katika Kenya yetu hii.
Sisi tuseme kama tuko tayari kwa niaba ya uchaguzi unaokuja na tuko tayari kufanya kazi hata na broad based government. Kwa ujumla kama Taita yetu imekuwa kama opposition zone. So sisi wana UDA tunawa embrace, manake tunajua sasa hii nyumba inaenda kupanuka na tutafanya kazi vizuri kwa polling station. Kwanza unajua uchaguzi unaokuja saa hizi, our first lot ni kwa polling station only. Then after 2 weeks ndo tunakuja kwa ward level. So katika polling station we have recruited members because we were ready. We were expecting these elections katika mwezi wa 8. But as for now we are ready for hiyo election tarehe 12 mwezi wa 4.
Tulikuwa tumepanga huu mkutano kabla hii. Tuko na kama miezi miwili tumekuwa tukipanga, hata tukitaka kwenda safari, kwenda kwa ofisi ya UDA, kwenda kuweka mikakati ili chama chetu kiweze kupata nguvu kuanzia mashinani. Ndio maana unaona hama coordinators zote wamekuja hapa hivi. Tunataka kuanza pale mashinani, maana serikali yetu inasema tunaanza na grassroots bottom up. Kwa hivyo kama kuna shida ama kuna lolote tunaanza pale chini kwa bottom up ndio tukipanda juu. Ndio maana leo wako hapa hivi kuonyesha sura ya chama cha UDA na serikali. Vile ni vita baridi tu, lakini hakuna msukosuko kwa chama. Chama cha UDA kiko imara. Ni ile tu mawasiliano yalikuwa yamepungua kidogo, lakini sasa hivi tunataka kuonyesha serikali tuko imara hapa Taita Taveta nyuma ya Rais William Samoei Ruto.
Na ni baadhi tu ya kauli zao kuhusiana na swala hili nzima la kuimarisha chama cha UDA, tukiendelea kutazamia hali jinsi itakavyokuwa katika msukosuko mzima wa vyama vya kisiasa, huku uchaguzi ukitarajiwa mwaka 2027 utakavyokuwa. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakivo.
Naam, shukran sana Julius Mariki Mwakivo. Tuangazie taarifa.